Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali siku zote tutakuwa na ninyi. Ninafahamu kuna baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikitokea, migogoro ya ardhi. Yupo mwekezaji mahali fulani amejenga ukuta, anazuia hata wavuvi wasiende kuvua, hajawaachia njia. Amezuia hata watu wengine kwenda kwenye maziko, wasifikiri sifahamu. Waumalize huo mgogoro mapema. Mwambieni huyo mwekezaji amalize mgogoro huo mapema. Asipomaliza nitafuta hiyo hati yake, tutaona atafika wapi. Na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 na vifungu vingine vyote vinanipa mamlaka ya kutengua au kufuta hati ya eneo yoyote. Kama ananisikiliza, ninajua DC umeunda tume, tume inachukua muda mrefu mno. Toa maagizo. Hawezi akawazuia watu kutokwenda kuvua samaki, watakuwa wanavua kwenye jengo lake. Hawezi akawazuia watu kwenda kwenye maziko, kwa sababu hata yeye akifa atakwenda kuzikwa huko huko. Ni lazima matatizo ya migogoro ya ardhi, na hasa kwa sababu kila mmoja sasa anataka kujenga Kigamboni, ninyi viongozi wa Kigamboni myasimamie kikamilifu, ili yasije yakawa kero, mkaipata wilaya mpya halafu mkazalisha mapya yanayojaa migogoro. Otherwise, ndugu zangu wa Kigamboni, mimi leo nimefurahi mno. Leo sijatukana mtu, sijakemea mtu, nimezungumza kwa raha kwa kuwapongeza, na nimefurahi sana. Hata chama changu hapa kimeiva vizuri. Nimefurahi pia Mheshimiwa Ndungulile yuko hapa. Chapeni kazi ndugu zangu, ninawapenda sana. Ndio maana mimi naitafasiri Kigamboni kama kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Kigamboni ni eneo zuri, Kigamboni pazuri jamani. Kwa hiyo endeleeni kuijenga Kigamboni yetu, na mimi nimefurahi kuwa miongoni mwa waanzilishi wa wilaya hii mpya. Changamoto zitakuwa zipo, lakini nataka kuwahakikishia serikali yenu itaendelea kuzitatua changamoto moja baada ya nyingine. Napenda pia nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinakaa Kigamboni. Kuna Navy na vyombo vingine mbalimbali, polisi na kadhalika. Endeleeni kusimamia usalama wa nchi yetu. Napenda pia kuwapongeza waimbaji wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na utumishi. Nyimbo zenu zimenigusa sana. Endeleeni kuelimisha Watanzania. Nimefurahi sana kuona wazee wa Dar es Salaam lakini na wazee wa Kigamboni. Ndugu zangu wazee, Kigamboni ni yenu na ninyi ndio wana Kigamboni. Endeleeni kuwaelimisha vijana wetu waendelee kuitunza amani ya wana Kigamboni, kwa sababu wapo vijana wengine hawajatambua faida ya amani. Penye amani ndipo palipo na maendeleo. Penye amani ndipo patajengwa nyumba kama hizi. Pasingekuwa na amani, fedha ambazo tumezileta hapa tungeenda kununua mizinga na risasi za kuua watu.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Kigamboni, tuitunze amani yetu. Wazee muendelee kuwashauri vijana wetu katika kutunza amani ya Kigamboni. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kutuombea. Tunawashukuru sana kwa hatua mnazochukua kwa kuliweka taifa hili katika maombi. Tunafurahi sana sisi viongozi wenzenu tunapoona ushirikiano mkubwa mlionao miongoni mwa madhehebu mbalimbali. Na kwa Dar es Salaam ni ushahidi mkubwa, kwa sababu katika shughuli zetu mbalimbali, madhehebu mbalimbali, mnakuwa tupo pamoja na ninyi. Tunathamini sana upendo huu mnaotupa. Endeleeni hivyo ndugu zangu. Endeleeni kuliweka taifa hili mikononi mwa Mola wetu. Nami mnyonge ninafurahi sana mnapotuweka kwenye dua na sala zenu. Tutaendelea kuwatumikia Watanzania na hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu lengo la kutumika ni kuwa mtumishi wa hawa wanyonge ambao siku nyingi wameteseka, ufisadi uliota mizizi katika taifa hili. Na ndiyo maana kila tunapojaribu kupambana nao, wapo wengine wanapambana kinjia zao, lakini katika mikono salama ya watumishi wa Mungu tutashinda, na mpaka sasa hivi tunashinda. Kwa ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki ni chama dume. Chama hiki kiko imara. Chama hiki sijui nisemeje, lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wanachama wenzangu, tembeeni kifua mbele. Kwa waheshimiwa madiwani, tembeeni kifua mbele. Kwa watendaji wa kata, makatibu tarafa, madasi wa nani, tembeeni kifua mbele. Endeleeni kuisimamia na kuitunza amani ya Watanzania. Kwa ndugu zangu viongozi wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele kwa ajili ya maendeleo ya Dar es Salaam na taifa letu kwa ujumla. Nataka kuwathibitishia sasa Dar es Salaam ni mkoa, makao makuu yako Dodoma. Kwa hiyo na leo nimekuja mkoani Dar es Salaam, lakini ninafurahi kwamba Dar es Salaam nimeiacha salama na inaendelea salama. Waheshimiwa viongozi, nimetaja yale ambayo ninayataja. Nipende kukushukuru tena Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa madisi wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote na viongozi wote wa wilaya hii ya Kigamboni na vikundi mbalimbali vya hamasa na kadhalika. Ninawashukuru pia ndugu zetu waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuitetea nchi yenu na kutangaza yaliyo mema kwa ajili ya taifa lenu. Baada ya kusema haya, nimeshazindua majengo haya. Niwatakie siku njema kwa siku ya leo. Nimeshatamka rasmi kwamba majengo ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni, majengo ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni nimeshayazindua, na napenda kuwathibitishia kwamba wilaya ya Kigamboni nimeizindua rasmi. Mungu ibariki Kigamboni. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.